Wanasiasa kutoka Ukambani sasa wamelivalia njuga suala la kucheleweshwa kwa malipo ya shamba la Malili la ekari 5,000 ambalo wenyeji waliuzia serikali. Na sasa viongozi hao wanaielekeza hamaki yao kwa seneta wa Machakos Johstone Muthama. Wa kwanza kumwelekezea jiwe Muthama si mwingine ila ni gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua mwenyewe.
Kuna wengine walisikia kwamba tunapeana mashamba kule Machakos kujenga mji, ndio wawekezaji waje, ndio vijana wetu waache kukaa hapa ovyo ovyo wapate kazi. Na kwa sababu wamezoea kuiba mashamba na kula mashamba na kufanya ukora wa mashamba, wakasema huyu Mutua anapeana mashamba kwa wawekezaji na sisi hatukuli kitu.
Mutua ambaye alikuwa katika sherehe za uzinduzi wa miradi ya maji eneo la Masinga, kaunti hiyo ya Machakos, hakukomea hapo.
Yule ambaye yuko na simu ya yule anaitwa warden wa Kamiti Prison aambiwe anza kutengeneza room, kuna watu wanaokuja. Kuna watu wanaokuja ambao wameiba fedha na mali ya wanyonge na maskini wa Machakos.
Tamko hili la Mutua ndilo mwanzo lilichangia mkurupuko wa shutuma kwa seneta huyu kwa kile walichokitaja kuwa hasara kubwa kwa wamiliki wa shamba la Malili. Mmoja baada ya mwingine, viongozi hao walielezea msimamo wao.
Na Muthama kama ni yeye asianze kusema ati mimi nasukumwa na Jubilee. Jubilee haiko kwako. Wewe ukikula pesa Jubilee haiko kwako. Muthama abebe msalaba wake.
Na juzi mimi naona seneta yetu akiongea mambo mengi. Na nimeona kwa gazeti juzi ati yeye amekula shamba huko Malili. Si kwanza alipe hiyo milioni 400. Kumbe hii pesa inasumbua hapa ni ya wizi tu.
Sisi tunasema ile ukora iliendelea Malili, hatutaki hiyo ukora ikuje hapo Machakos City.
Huyu amejaribu kuwainua, anatuletea ile tunaona, wengine hawaoni, sijui ni ugonjwa gani, sijui tutapeleka hospitali gani.
Naye mbunge wa zamani wa Kaiti Gideon Ndambuki alichukua fursa hiyo kujitolea lawama, kwani tayari jina lake lilikuwa limeanza kupakwa tope.
Nataka kusema sitaki kuingizwa kwa mambo ya Malili ambao sijui, ambao sikukula kitu, na nitachukua hatua ya wale ambao wanasema nilikuwako Karura, sijaenda. Kama walipelekwa Karura, wafuate wale waliwapeleka huko.
Serikali ilinunua shamba kwa minajili ya kujenga jiji la kiteknolojia almaarufu Konza Techno City kwa kitita cha takriban shilingi bilioni 1, pesa ambazo wauzaji hao wanadai kuwa hawajapata kuziona kwa muda mrefu sana sasa.
Pande yangu ile pesa serikali na ile kiwango ilikuwa natoa kwa hiyo 7.8 acres, wangenipatia hiyo ningetocheka ile walikuwa natoa, lakini nimekuliwa ni hawa madirector wetu. Hata kama ni chochote ile wangetoa zaidi ningekubali, lakini madirector wamekula pesa yangu mingi. Wametoka ile ofisi tungeenda wakakokomboa huko Machakos, na tuwezi kubaliana wote au siku moja twende huko Machakos kwa ile maofisi.
Kitengo cha upelelezi tayari kimetoa mwelekeo kuwa Johstone Muthama, Eric Mutua, Julius Maweu Kilonzo, Alphonse Munene Mutinda na Kamotho Waiganjo wafunguliwe mashtaka kwa misingi ya njama ya kulaghai wenye shamba la Malili na kuunda vyeti bandia. Muthama, Mutua na Waiganjo hata hivyo wamepinga mashtaka hayo. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.